Weka hivi tuone kama hapa tutaona vizuri. Inaonekana? Na nikiandika hivyo inasomeka? Kila mtu anasoma. So nikaa hapa nisizuie mtu, si ndio? Haya. Tutasimama wote tuanze kuimba wimbo namba 121, nyimbo za Kristo. Inaonekana eh? Mnajua chorus? Mnajua tune ya hiyo wimbo? Katika wenye dhambi. Inaeleweka? Twende.
Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lisilo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Anajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita aliwapo salama.
Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya ya mchana. Tuendapo kusikia neno lako, tubariki kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza kuketi. Kama unaandika, andika title yetu ni Shout Coming Back to His. Fungu letu kuu ni kitabu cha Luke 15 verses. Kama unaandika kwa Kiswahili, andika au kuzingatia moyoni. Ni kitabu cha Luka 15 aya ya 17, si ndio? Na mimi nimeoa, niko na mke na watoto, si ndio? In that order. Nani unamjua hapo? Haya, huyu asimame asalimie kanisa. Huyu asimame asalimie kanisa. Asalimiana. Ambia happy Sabbath, simama na useme jina. Jina? Abiel Kingeno, sit down. Haya, na huyu?
Happy Sabbath. Happy day. My name is Abraham Kibet.
Haya, na huyu?
Happy Sabbath. Happy day. My name is Abid Kibet.
Na huyu? Simama usalimie kanisa.
Happy Sabbath. Happy day. Tubarikiwe wote.
Wenye wamebaki si wamechunga boma. Kitabu ni cha Luka sura yake ya 17 aya ya 15 aya ya 17. Just relax, nitawasomea kila kitu. Sawa sawa? Tusome pamoja. Wewe utakuwa ukiandika tu. Inasema alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alipofanya nini? Zingatia moyoni. Katika lugha ya Kiswahili, hii ni Swahili Union Version. Katika Biblia Habari Njema inasema hivi, alipoanza kupata akili alifikiri, Mbona kuna wafanyikazi wengi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Hii ni Biblia Habari Njema, toleo la kujifunza. Katika lugha ya Kiingereza NIV inasema, and when he came to his senses, he said, how many of my father's hired men have food to spare, and here I am starving to death. Tell your neighbor, come back to your senses.
Your senses.
Rudia akili yako. Mwambie kwa Kiswahili tulisema nini? Alipoanza kupata akili, mwambie upate akili. Come back to your senses. Hiyo ndio title yetu ya siku ya leo. Wacha tusome sasa Luka 15 tuanzie 11 tukiendelea tujue ni nini inasema. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. 13. Hata baada ya siku nyingi, si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14 na 15, alipokuwa amekwisha kutumia yote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani mwake kulisha nini? Nguruwe. 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa nini? Kitu. Hapo sasa tuna hatari. Nitapost tu hapo kwanza, niwaambie story yenyewe. Yaani hakuna raha mbali na nini? Huyo jamaa aliambia baba yake, nipe sehemu ya mali itakayoniangukia. Omocho awo town. Niende nikule raha. Akaenda akaishi maisha ya starehe. Dhambi hutawala mtu, na unapotenda inakufanya uwe mfungwa. Akaenda town, akasema kabati ya juu, kabati ya chini. Akachafua meza, akaanguka na. Unapoacha familia ya Mungu, unakula na nini? Nimesema hakuna maisha mzuri mbali na nyumba. Amumomi ole mi rirenet. Ng'wonduni kobaten iwege kapkwandangung. Nekisichin amumomi ole mi rirenet. Ng'wonduni kobaten iwege kapkwandangung. Kipsengwet. Hakuna raha mbali na nyumba. Ukiamua kuanza kukula raha nje na nyumbani, nje na nini? Sasa tunaongea nyumbani ambaye ni familia ya Mungu ya Kikristo. Na tulisoma hapo awali tukagundua ya kwamba mimi na wewe, sisi wote pamoja na Yesu, baba yetu ako wapi? Kwa hivyo sisi wote ni familia gani? Unapoazimia kutoka kwa hii familia ya Mungu na kuanza kukula raha huko nje, lazima utakula na nini? Utakula na nini? Sikia matokeo ya dhambi kulingana na huyo mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikwenda kwa babaye, akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali, sehemu ya mali yangu inayoniangukia." Aliondoka akaenda nchi za mbali, akaenda akatapanya mali huko kwa maisha ya nini? Ya uasherati. Na bila shaka unapoona mtu anaanza maisha ya uasherati, usifikirie ni bure. Saa zingine anaongezanga na ulevi, si ndio? Nataka kupatiana hii kiti. Chukulia ile kijana hapo kwa nyuma hii kiti akalie. So akaanza kuishi maisha ya uasherati. Wacha tuangalie maisha ya dhambi. Unapotoka katika familia ya Mungu, nini inatendeka? Number one, sin wastes. Dhambi inatapanya. Inafanya nini? Yaani kama ulikuwa msichana mzuri, uanze kujiunga na dhambi, Hata nguo inaanza kuisha. Sasa hivi bado mnanunuliwa nguo vizuri hivi. Hebu enda cheza cheza na umeke na maisha yako na uanze kusema nimeacha shule. Tutakuona umekaa kama nya. Si hata mama, utazeeka hata kuliko mama yako. Yaani dhambi inatapanya. Kijana, ukianza kujishughulisha na dhambi na uanze kuvuta na uanze kunywa pombe, inatapanya mpaka meno inatoka kwa mdomo. Unakuwa kibogo. Wewe watu na una meno. Nguo inachakaa na inakosa su. Namba 2, dhambi inaondoa akili. It removes common sense. Ndiposa katika hiyo verse chapter 15 verse 17 na Luka alituambia alipopata akili, kumaanisha dhambi inaondoa akili. And when he came back to his senses. So sin remove common. Ndiposa katika Mithali ama Proverbs unaweza andika hiyo chapter 6 verse 32 inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kumaanisha inaondoa common sense, inaondoa kabisa. Unapoanza dhambi inaondoa common sense. And that is why mtu mzima, mtu nini? Unapata anaenda barabarani, anapata mahali kuna mtu alienda akafanya choo huko kwa kichaka, akatumia kaseti, akamaliza hiyo shughuli akae. Mwingine akakuja akapata kaseti imekatwa kidogo na juu ilikuwa inapangusa mwanaume mzima ama mwanamke, anachukua kaseti imekauka, anachukua anasokota na anaweka tobacco na anavuta. Yeye ako na akili kweli? Ndiposa unapata msichana alikuwa mzuri, anakula githeri na mchele na ugali, alafu unapata anakuwa mjamzito huko, unampata anazunguka mahali ile wavulana wanakojolea. Ndio anaenda anatoa udongo huko na anasema hii udongo inakaa inaondoa akili. Number 3, dhambi inagandamiza, it humiliates, it humiliates. Yaani unapata mtu mzima ako humiliated. Yaani hata ile nguo anavaa, watu wameitwa sherehe, wanakula chakula, anakula pale, wanapanga laini. Anakuja anaangalia nguo yenye amevaa na unaona chuka timotwa. Kwa sababu dhambi imemhumiliate, imemgandamiza. Dhambi hupoteza rafiki wazuri, inakupatia rafiki wabaya.
Wabaya.
It guarantees evil friends. Unapoanza kujiunga tu na dhambi, unaanza kuwa na marafiki wabaya.
Wabaya.
Yaani inyoru choronok chesomis, choronok kilionotin. Dhambi inakufanya unapata yule kijana mwanampotevu alienda akakuta Wakristo, alienda akapata wale na makahaba, si ndio?
Walevi.
Kona nguvu taunyor choronok chebore kinyebutu yotu. Au utapata watu wenye wako na line wanaenda shamba, wanakupea rafiki wabaya. Dhambi inatutenga na Mungu. Istech en taitab Jehova. Ndio unapata mtu anapoanza dhambi, anaanza kuchelewa kanisani, mwisho anaanza kukosa kuja kanisa. Ukimuuliza kole amenyo kanisa mamweti? Makanisa ngokakoech kokoru saidi. Inaanza kumtenga na Mungu. Dhambi inatutenga na familia. Kila kirikonu hasara. Mwisho unaamua kwenda kuishi town, unakuwa chokora ama unakuwa kahaba pale Chemaner ama Longisa ama unaenda Mulot. Ndio nadhani hapa ndio kubaya sana. Inakutenga na familia. Na pia dhambi ina madhara. Dhambi inaua. Bore biik tengekto, istoenge. So tumeona alikula na nini? Nguruwe. Utatambuaje kuwa umepoteza akili ama you have lost your senses na umeanza kula na nguruwe? Inoe ile karawa matore. Inoe ile kiribet kobwo. Unajua upoteze alafu unaanza kujua umepoteza. Saa zingine unashangaa. Watu wanakuambia, "Ah, Chibet, inyeni?" Kumbe umepoteza akili kita? Oh, eraban. Ile kana ini. Na mwenye anakuambia ni kotumia? Yani lembo tu. Bakuleta. Ah, Jasper, inye nani? Amu keike bo? Ah, kiro amakto. Utajuaje umekula na nguruwe? Ina.
Ile kiroam ak torok kany maborun. Ni hizi vitu tano. Ni tano ama ni sita? Ni sita, si ndio? Ukitaka kujua umepoteza akili, you have lost your senses and you are eating with the pigs. Inoe ile kiroam ak torok kutokumbuka nyumbani. Meibwote gaa? Unapata mwanaume kesho Sunday anaenda town, amesimama pale Chemaner. Anaangalia watu. Hello wewe. Ami hapa? Yaani temishe biik en gaa isungukoni isururoni umepoteza akili. Kiba kabwatutik nono omakto ulaji mbaya na ulevi. Nombo anonome ovyo maisha ya washara uvaaji mbaya ot kolokutik kenoe kele kiroam ak to kujiona uko sawa. Amune simewendi kanisa? Kwani chon bendi kanisa kokorokon. Are mochube chi amoboki. Yaani ibore imi sawa ako kiroam ak to umepoteza akili, you don't have sense. Alafu ya mwisho kutafuta riziki kwa njia mbaya. Situongei moja moja tukimaliza tuite siku. Number 1. Kupoteza akili ama kukula na nguruwe ni kutokumbuka nyumbani. Sio nyumbani tu, kwa nyumbani, hata nyumbani kwa Wakristo. Unaposoma Malaki 1 mstari wa 6, nisoma ni Malaki kurgat 1 koitab 6. Kole kiutien gaa. Kole mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiko wapi? Mwoe Jehova kole lianen tegisi lakwet we kwa ako tegisi kiboitiot kiptayande kole ngot ko babang'wong anyun Jehova kole ngoro any tekisto neokonu ngot ko kiptayandeng'wong ak komotekison soko. Yaani kuna watu wamesahau nyumbani mpaka hata Mungu amemsahau. Kikoutien Jehova. Utakuwa umesahauaje Mungu? Kukosa mao? Ngot komong'olole ak babang'ung kotaku kanon inye. Kama uongei na baba yako, imagine auombi kanisa kokakoech. Kanisa kokoru. Kabra asa asa ale kanisa kokobit auombi sio umesahau nyumbani. Chito nemosoe ko nekikoutien gaa ako kikwamak to ausomi Biblia. Umekula nguru na nguru. Chito nemasomani Bible ko kikwamak ne? Unaona siku hizi watu hawasomi Biblia tu wanatembea na simu kanisani. Haya. Nikianza kusoma nataka kila mtu nichague watu. One boy, one girl. Two boys, two girls. Kila mtu aniambie memory text. Naanza na huyu. Memory text. Simama na usome memory text. Niliota metit memory text.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Amen. Na wewe?
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mamwoksei sirit nebo Komong'u kurgat 20 koitet 8 komwoe kole ibwat betutab Sabato iribe Sabato.
English.
Exodus chapter 20 verse 8, it says, "Remember the Sabbath day to keep it holy."
Aya, hiyo ni exam? Wewe tuambie moja. Na useme yenye imesoma. Sema.
2:15, and it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life."
Amen. Na wewe?
Luke chapter 6 verse 14 to 18. We must put Christ first na 4 1.
Aya, nani angeulizwa angekosea? Kutosoma Biblia ni kupoteza akili ama to lose yourself? And you are eating with pigs, si ndio? Haya, unachoka kanisani. Kuna watu wakiingia kanisani wanachoka. Kitore sait ata kelya? Kokake amtoindet kakokaenge amtaet tos kakema? Huyo mtu ko kikwamak to? Amekula na nguru? Atoi sadaka.
Labda nyinyi ni wanafunzi, lakini si mkiendaka kanisani huko nyumbani mnatoa sadaka. Ukiona kanisani huko wazee na wamama hawatoi sadaka, ujue kikwa mtu ako amepoteza nini? Anang'ang'ania vyeo. Ukiona watu wanang'ang'ania vyeo huko kanisani, wamekula na nguru. Ukiona watu hawataki kubatizwa, miaka nenda miaka rudi, wamepoteza na wamekula na nguru. Si wenye hawajabatizwa sasa mwanze kujipa. Kujipa? Unaona wenye hawa walisema hatukuli na nguruwe, wanaenda hata wakihubiri barabara. Haya, namba ngapi? Namba 2. Ngoja tuharakisha hapa. Kupoteza akili ni kukula na kukula na nguruwe. Ukitaka kujua mtu ndio huyu anakula na nguruwe, kwa metuke so awe tuke so cheboto ulaji mbaya na ule mwana mpotevu alienda akalewa ama akulewa na akakula na nguruwe. Vyakula vya mikebe sijui na chupa, sijui soda, sijui ne tuguk chon kiamote mingi, sijui energy drink, ne choton inye, sijui maiwat kidogo, wine. Ukiona mtu anatumia madawa ya kulevya, pombe na vileo na kutumia madawa ovyo ovyo, hiyo ni dalili ya kwamba amepoteza akili na anakula na nguruwe. Mfano, hata wasichana wananyebu. Ama hapa kwenu hawako? Ama niwaonyeshe example. Wale wanatumia madawa ya kulevya, angalia mwanaume. Hii ni nini? Swimming pool, si ndio? Hii ni madawa ya kulevya. Yaani koker swimming pool ako bulba nekokibakaken beek is chekobo seme na anataka kuogelea. Angalia mwingine anataka kwenda bathroom. Hiyo maji itajaa na ataenda kuoga, si ataoga? Ana nini? Kwa sababu amepoteza fahamu, alitumia madawa ya kulevya. Sikia huyu.
Protocol. Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2. Protocol. Instruction. Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2.
Kwa Kiingereza?
2 of
Good kabisa. Na wasichana wanalewa. Kale kichame ine kimainik inye ele mi beek. Ana tomo oker en koroni ibutis kobutyin ole mi beek. Na wasichana wanalewa. Hii ni kupoteza akili na kukula na nguruwe. Ukiacha Mungu, hiyo ndio vituko utafanya. Haya. Namba 3. Ukitaka kujua mtu amepoteza fahamu ama anakula na nguruwe, anang'ang'ana na boyfriend na ga amsemi si hata mumeona. Waefeso 5 mstari wa lakini uasherati usitajwe kwa yani matai kemwa kile kopi. Bakach ot chon kikikerchi okot matkemwa usita kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama wastahilivyo watakatifu. Si karon inyo ilichechi, unaona hii gazeti Death on
Daily Nation.
Hii Daily Nation, Death on hii watoto wote walikufa kwa sababu ya hii maneno hii. Either aliuawa na boyfriend ama na ga kiwendi somanet anan kiwendi isibote koru kipsomeinik. Wachana na uso na mrudie Mungu ndio usikule na nguruwe. Hao walikula na nguruwe wakaku. Wengine walikula na nguruwe, tunawapata njiani badala ya kwenda shuleni. Angalia. Naona huruma, naona huruma. Si ninaona huruma? Oh, ayoro, oh, ay. Angalia, hii wako secondary. Study attributes sharp rise in teen murders to COVID. Kule mabat kiyebu COVID. Kwa COVID ama ni kukula na nguruwe? Watoto ikifika break time, Watoto wa secondary hawa, wale wengine ni university, hii ni primary. Watoto wa secondary. Le koibun imutun komet chereret. Sinyoikoi kochuchun sikolabat kowekta kwo gaa en break. Hizi ni kukula na nguru? Tuache na tumrudie Mungu. Number 4, ulaji mbaya na mavazi mabaya, si ndio? Haya, tukasema Mithali 7:10. Na tazama mwanamke mmoja uvaaji mbaya, si ndio? Akamkuta ana mavazi ya Halo, alimkuta ana mavazi ya kumaanisha kuna mavazi ya Kikristo na mavazi ya ngot kotoku kutungoik ako i chepto ni mavazi ya ngot kotoku letyi ako i murenik le song'inine ngoroik unakula na nguru simamwa bakamutin akwamun acha tabi come back to your rudia akili. Sikia watoto wetu wanavaa namna gani? Hii ni kukula na nguru? Tuko pamoja? Hii ni kukula na nguru? Wanaume longi imefika wapi? Pia ni kukula na nguru? Yaani wewe tuko pamoja? Wasichana, kama unavaa hivi, kukula na nguru? Ati stretcher inakushika mpaka kila kitu inaonekana. Kwa kile wa makto? Unavaa tu vitu, umekula na nguru? Na kuvaa matrao wanawake na kila kitu inaonekana, kukula na nguru? Tuko pamoja? Nashangaa hata mpaka siku hizi ukienda harusi utashangaa tu. Angalia, hizi ni Kenya tu tunaona mbali. Hii ni kukula na nguru? Tuko pamoja? Hii ni kukula na nguruwe na umepoteza haki? Mabati kiwa matoro wanaume. Hii ni kukula na nguruwe? Angalia kwa gari tumekaa kwa Nissan. Kare kurorokto amitwogik chebo lagok. Hii ni kukula na nguru? Angalia harusi, ati harusi. Angalia. Kama kele huyu amune ni kukula na nguru? Ako somanoti. Ati ni harusi na baba yako na mama yako amejaa, ati ni harusi. Una match kwa harusi. Hii ni kukula na nguru? And finally namba 5, kujiona uko nini? Sawa. Si ndio? Mithali 16 mstari wa 18. Kiburi hutangulia maangamizi, hutangulia maangamizi na roho yenye kutabakari hutangulia maanguko. Yaani mi biik chekerekei kole mawendi ane kanisa ale moshube chi. Yaani ot momoe kotuiyo ak biik imenye kibatit barak, yaani uko sawa. Hii ni kukula na nguru? Chichon ibwote ak ilelen amie kosir biik alak, umekula na nguruwe na umepoteza akili. Kutafuta riziki kwa njia mbaya. Zilikuwa vitu ngapi? Sita, si ndio? So Mithali 28 verses 20. Kole nene Proverbs 28:20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Bali ama lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akose ataadhibiwa. Yaani memo isib step isoman en form 2, form 3, form 4, iwe university, inyo kesirin kasit, imoche iwe betting, sijui SportPesa, sijui Aviator. Mi rabisiek chekondeun ng'o yoto sikwate. Hakuna pesa ya
bure.
Utaadhibiwa. Kwa sababu ukitafuta utajiri wa haraka utaadhibiwa. Lakini ukiwa mwaminifu, usome vizuri, usiibie kwa mtihani, uwe mwaminifu, utakuwa na baraka tele. Na kama unataka kuwa na baraka tele, enda step by step. Lakini ukisema ati nataka kuharakisha nipate, unajua kijana mwanampotevu aliambia baba yake nipe mali, akapewa saa hiyo hiyo. Wewe unataka ufanye SportPesa, sijui uende Aviator, itameza kila kitu na utaadhibiwa. Na ukiadhibiwa, ukienda jela, tutakuja tukuhubirie, tukwambie ulikataa kuhubiriwa ukiwa shuleni, tukupate kwa jela uhubiri. Lakini kabla ya hiyo, wachana na hiyo maneno ya betting. Kwa sababu ukienda kwa Aviator, Hiyo ndege itachukua pesa yako na imeze pesa yako akotiriren ak school fees koibore ile sasa tabu, mami tabu. Sawa sawa. Luka 15 mstari wa 17. Hapo ndio tuko. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kingowekchigei kabwatutikchik, when he came back, kole Biblia habari njema, alipoanza kupata NIV, when he came back to his King James, and when he came to him, tell your neighbor, come back to your senses. Wacha kula na mguu. Unaporudiwa na akili, or when you come back to your senses, unastahili kurudi nyumbani kwa Mungu. Maana kwa Mungu peke yake ako tayari kukupenda. Sikia Mungu. Unaposoma verses 18 to 19 inasema hivi, yani niwekige Jehova kotoretin. Nitaondoka kole kijana kakaweka, nitaondoka nitakwenda kwa baba na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi. Yaani nipatie tu kibarua yeyote Mungu. Aki unapoambia Mungu anakubariki na anakupenda. Umepata hiyo? When you come back to your senses, God is always ready to welcome. Tuko pamoja? Yes. Mungu hakutupi. Sikia. Nitaondoka. Hajasema tuta. Ati ngoja ningoje hawa tutaondoka pamoja. Nitaondoka peke yangu. Nitamwambia baba yangu. Ingele kikena shetani. Hakuna shetani alikudanganya. Nitamwambia baba yangu, nimefanya nini? Nilidanganywa. Josephat ndiye alinidanganya. Kama Cherono hakufanya nguo hivi singefanya makosa. Mimi mwenyewe ndiye nilikosea. Ane kiale, mimi peke yangu ndio nilikosea. Nimekosea juu ya mbingu. Kwa hivyo nimekosea Mungu na nimekosea baba yangu. Hata kama ni utanipea kibarua kidogo. Lakini uzuri wa Mungu ni hii. Alipoenda, baba yake alimfanya mtumishi? Alimfanya mtumwa? Alimfanya nini? Alimwambia enda uoge ndio ukuje. Unanuka. Alimwambia kwanza wewe inaonekana venye unakuja umekonda hivi. Alafu tumbo imerudi ndani. Pengine uko na ukimwi. Hata usienda ukimwi, alimwambia hiyo. Alikuwa amevaa suti akirudi nyumbani? Alikuwa ameshika Biblia? Kwanza akikuja magoti ilikuwa inagonga na amekonda mpaka unaona huku inakuja aje? Alafu macho inatoka hii nje. Alafu huku inarudi. Mnaona kijana anaporudi baba yake alimuona akiwa mbali. Nyona kiwo mume. Alimwambia hivyo? Hapana. Alimwambia chokuna. Nani aliendea mwingine? Baba amezeeka lakini alikimbia akamkumbatia mtoto. Mtoto anapoeleza anasema baba yangu nimekosea. Mzazi alisikia? Alisema nini? Tafuteni nguo haraka mumvalishe. Kulage bakai korong awala korong. Yaani nikiacha pombe ndio nitakuja kanisani. Nikiacha usherati nitakuja kanisani. Nikiacha sigara nitakuja. Kuja kama mtoto mwana mpotevu. Alikuja nyumbani, baba yake akakuwa tayari kumkumbatia bila reason. Alitoa reason, baba yake alisikia? Aliambiwa kimbia bathroom kwanza. Ukienda nyumbani leo hii jioni, katika hiyo nguo yote yenye imechafuka, ni gani mahali wapi imechafuka zaidi ya yote kwa hiyo uniform yenu? Ni wapi? Wapi? Hapa. Kumaanisha wapi ndio inachafuka kwa mtu zaidi? Shi? Ama hapa hivi. Mkienda blouses na shati itakuwa imechafuka hapa? Na mfuko? Na hapa? Ni wapi imechafuka kwa hiyo shati? Imagine huyu kijana mwana mpotevu anaporudi nyumbani, jamaa hajaoga kwa miaka kadhaa, nguo imeraruka na alikuwa anakula na nguruwe. Alikuwa anaoga? Hajaoga mwezi mmoja. Mtu mwenye hajaoga unasikiaje huko?
Kama huko inanuka, na je hapa itakuwaje? Imepata vitu kama scales. Lakini huyu mzee alimkumbatia na akamkiss wapi? Hapa? Alimkiss hapa? Hapana, Biblia haisemi hapa. Alimkiss hapa? Hapana. Alimkiss wapi? Akamwangukia shingoni na akambusu shingoni. Tena Biblia imeandika sana. Si usome. Soma verses 20. Tuko na Kiswahili? Kwani nilikuwa nataka niwasomee hiyo tu. Ni vile tu mmeniangalia na macho nikasema acha niwasomee verse 20. Tuko Luke chapter 15 verses. Sasa utaendelea hapo badala ya 19 uende 20. Usikie. Alafu tusome, tumalize. Niwaambie tutarudije nyumbani na tutaachaje kupoteza senses. Coming back to your senses. Soma verse 20.
Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 20 inasema hivi.
Inasema Akaondoka huyu kijana.
Akaondoka. Akaenda.
Akaenda.
Kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona.
angali mbali, baba yake akamwona. Akamwonea huruma. Twende.
Akamwonea huruma. Akaenda mbio.
Ati alifanya nini? Ati alifanya nini?
Akamwangukia shingoni.
Akamwangukia wapi?
Shingoni.
Kwa shavu. Amesema shavu. Wapi?
Shingoni.
Akafanya nini?
Akambusu sana.
Kidogo, alimbusu kidogo. Alimbusu
sana.
Biblia imeandika ama haijaandika? So akambusu nini? Sana. Unaporudi kwa Mungu, hakuulizi kiliachetia. Tuko pamoja? Haulizi kiliache? Haulizi, oh, ulikuwa unazurura na wanaume huko, saa hii umezaa ndio unakuja. Asiulizi hiyo. Aulizi, oh, ulizurura huko ukashikwa na ugonjwa, sasa ndio unakuja. Ki zaidi kingune. Mungu haulizi hivyo, anauliza uko wapi? Unaporudi tu hivi, anakukumbatia na kukubusu sana.
Sana.
Ambia jirani yako, kila mtu ambia jirani yako, Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda sana.
Na atakubusu sana.
Na atakubusu sana.
Wachana yenye mnabusiana huko kwa giza. Yesu ukienda kwake, ukienda mchana anakupenda. Alipokuwa amekwisha kutumia yote, akarudi kwa Mungu na Mungu akampenda. Sikia. Coming back to your
senses.
Na tumegundua haijalishi umetaabika namna gani, unaporudi kwa Mungu ako tayari kukukaribisha vile uli. Hakwambii enda oga, enda ufanye hivi, enda fanya hivi, anakubusu na uchafu yako
yote.
So wachana kuambia watu ati, kero nimebakachwa. Tumatetinyo kisiku. Hakuna. Ambia mtu akuje atolewe na ye.
Yes.
Yesu ndiye, sikia, aliporudi, hebu soma verses 22. Tuko Luke chapter 15 verses 22. Inasema nini?
Inasema hivi, lakini baba alimwambia watumwa wake,
Aliwaambia watumwa wake,
lileteni upesi vazi lililo bora.
Ati ameambia kijana enda jibadilishe?
Hapana.
Ameambia kijana enda tafuta nguo kwa nyumba? Aliambia watumwa wake, leteni upesi, pole pole, harakisheni, mlete vazi lililo ile inakaa mzuri, yaani oboibusu chongali.
bora,
Na mfanye nini?
Na mkamvike.
Yaani kijana unasimama hivi, unajaribu kusema Mungu ni leteni vazi. Kumaanisha kazi ya Mungu, unapokuja kwake, anatuma watumishi wake ambaye ni malaika, wanaanza kukubadilisha automatic, na hawakubadilishi kidogo. Anasema leteni vazi lililo ile best, yaani ile baraka yenye ni best mbinguni.
bora,
Mungu ndiye anaambia malaika, patia yeye. We, unajaribu kusema Mungu, unajua hata sikuwa ni awekee kitu mzuri kabla unasema hiyo. Akawekewa na kitu kingine, endelea. Verse 22 umemaliza? Ingia mpaka 23.
Mtieni na pete kidoleni.
Yaani hata si nguo peke yake, yaani jamaa bado ni mchafu na hata yaani jamaa bado hata kinyira hana. Ile viatu alienda naye aliuza yote, ilienda ndio akapata ya kula, ikaisha. Jamaa hapa amelewa, ameenda na wanawake, amekuja amekonda, anarudi hivi. Baba yake anamwambia, nisaidie hata kazi. Baba yake asikia anasema, leteni ile suit best, wekeni yeye. Jamaa anawekwa na anavalishwa pete. Pete tena ile ya dhahabu. Jamaa, alafu nini ingine?
Na viatu miguuni.
Oh, asitembee nini? Yaani unajua mtu mwenye Mwenye amekaa sana bila viatu, ako na slip denim na miguu vidole inaanza kukaa hivi imeshikwa na jiggers. Yaani ilikuwa miguu. Lakini sasa anatembea hivi. Na ako na suit. Na unajua unavalisha suit mpaka unavalisha kabisa, alafu mtu ajulikani. Si kwa sheria korong, si kwa kemwetondo akesite baada. Hiyo ni kazi ya Mungu. Wacha akubadilishe, atakurekebisha tabia mbele mbele. Bora ukuje kwa nani? Utakujaje kwa Mungu? Number 1, tambua mahali ulipo. Ya kwamba siko nyumbani, inabidi nirudi nyumbani. Tambua ya pili, hali yako kwamba nimepoteza senses, lazima nirudi Mungu anipatie sense. Tambua ya tatu ya kwamba lazima uchukue hatua. Akagera na ya kabisa yomi. Wacha kukaa hapo. Chukua hatua, ambia Mungu lazima nirudi. Namba 4, uwe tayari kutubu kwa gharama yoyote. Kijana na uchafu yake yote alisema naenda niombe kama ninaomba kazi. Ndio akaenda akaambia baba yake, ninaomba uniandike kazi. Akamwambia usifanye nini? Mungu anakupenda. Geukia jirani yako mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Na umwambie Mungu kazi yake ndiye anabadilisha.
Mungu kazi yake ndiye anabadilisha.
Ninapomaliza, je, ni nani yuko tayari kurudi nyumbani baada ya kupata akili siku hii ya leo? Usimame kwa miguu yako. Tuimbe pamoja hii wimbo. Nataka tuimbe wimbo nambari 118. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini. Bwana, Bwana narudi, narudi nyumbani daima, daima Tunaingia kuomba, ambia Mungu ile mahali uliteleza na ukaona kwamba umepoteza senses, mwambie ninarudi nyumbani.
Nyumbani.
Mpokee, na ako tayari kukukumbatia na kukufanya kiumbe kipya. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu, tumegundua Baba udhaifu wetu na tumegundua mahali ambapo tulipotea na tukakuasi. Tumekuja nyumbani Baba, tumerejewa na akili. Utupokee, tusamehe na ututakase. Kuanzia leo tufanye watoto wako na tuweze kurithi uzima wa milele utakaporudi Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.